Hii ni MTV1 Online inayokutangazia matangazo yake toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo ikiwa tarehe 31 2025. Jina langu ni Thompson Unjibata Ngalwa William kutoka Uvira, pembeni ya taifa la Burundi. Matangazo yetu yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, kwenye Facebook nenda MTV News DRC, Twitter ama X andika @MTVDRC. Kupitia mtandao wa LinkedIn tunapatikana vema ukiandika MTV News DRC. Ujambo na karibu. Taarifa kuu siku ya leo ni pamoja na Rais wa Tanzania kuzindua bandari kubwa na muhimu eneo la Kwala.
Tukio hili la leo pia linadhihirisha kwa mara nyingine tena dhamira ya Tanzania kuimarisha huduma za kibiashara kupitia ushoroba wa kati. Nafahamu kwamba katika eneo hili nchi za Burundi, Malawi, Rwanda, Sudani Kusini, Uganda na Zimbabwe zote zimepewa ardhi.
Aliyekuwa waziri wa sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ahapa kuwataja mawaziri wengine waliohusika katika wizi wa pesa za serikali ya DR Congo.
Kwa sasa tangu hapo jana aliweza kupokelea kwenye mahakama ya Cassation ama mahakama ya mkato, ambapo alisindikizwa na mawakili wake, na alipochukua kauli akasema hana hatia yoyote katika kesi ama njama za wizi wa fedha zilizopangwa juu ya gereza.
Siyo hayo tu, tunakuwa na mengine mengi, tuambatane pamoja. Shabash, moja kwa moja tuanzie nchini Tanzania ambako rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan amezindua bandari muhimu la Kwala, bandari ambalo ni muhimu kwa mataifa mengine ya Afrika Mashariki. Samia Suluhu Hassan asema bandari hii itakuza uchumi zaidi.
Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tukio hili la leo pia linadhihirisha kwa mara nyingine tena dhamira ya Tanzania kuimarisha huduma za kibiashara kupitia ushoroba wa kati. Nafahamu kwamba katika eneo hili nchi za Burundi, Malawi, Rwanda, Sudani Kusini, Uganda na Zimbabwe zote zimepewa ardhi kutoka ukubwa wa hekta 10, 20, lakini DRC yenyewe tumeipa hekta 45 hapa Kwala na hekta 15 katika bandari kavu ya Katosho mkoani Kigoma. Nitumie fursa hii kuishukuru sana DRC nayo kwa kuipatia Tanzania ardhi ya ukubwa wa hekta 60 katika maeneo ya Kasumbalesa, Kasambondo na Kasenga. Asante sana. Na kwa mara nyingine nimshukuru sana Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Jean Pierre Bemba na wageni wetu wote kwa kuwa sehemu ya hafla hii. Nizisihi nchi zote ziendeleze maeneo waliopatiwa ili kurahisisha mifumo ya kufanya biashara kwa watu wao. Lakini shukrani zetu kwa Burundi ambao tayari wameanza kufanya kazi ya kuendeleza eneo lao. Ndugu wananchi, ni wazi kuwa uwepo wa nchi hizi hapa Kwala unatoa fursa kubwa kwa soko la mizigo kwa bandari na watoa huduma wetu. Hivyo serikali yetu itaendelea kuwekeza kwenye miundombinu inayotuunganisha na nchi hizi ikiwemo reli na vivuko kwenye Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Tutakamilisha ujenzi wa meli za kubebea treni ya mizigo au tishali kwa ajili ya kuvusha treni katika eneo la maziwa, pamoja na kupunguza gharama za usafirishaji kwa ujumla. Kufanikiwa kwa muunganiko wa reli ya kisasa na meli za kubeba treni ya mizigo kutapunguza safari kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Kampala kutoka siku 5 hadi wastani wa masaa 19 na kupunguza safari kutoka Dar es Salaam hadi bandari ya Kalemie na Moba DRC kutoka siku 10 hadi wastani wa masaa 22. Haya ni maendeleo makubwa. Bila shaka miradi hii italeta mapinduzi makubwa kwa biashara katika ukanda wetu kupitia ushoroba wa kati. Rai yangu kwa nchi za ushoroba wa kati kuendeleza ushirikiano ili kuhakikisha tuna miundombinu ya kushabihiana, bandari za kisasa zenye kina cha kuruhusu meli na bandari zenye miundombinu ya kupokea na kuhifadhi makasha. Na nishukuru DRC tayari Wameanza kazi hiyo na si muda mrefu tutaungana nao.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Tanzania kwa sasa wakiimarisha uhusiano wao zaidi katika sekta ya kibiashara. Tukitoka huko Tanzania tunarudi moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako aliyekuwa waziri wa sheria Constant Mutamba bado aendelea kusikilizwa na mahakama moja mjini Kinshasa kwa tuhuma za wizi wa pesa za serikali. Mumbere Vital, mwandishi wa MTV akiwa mjini Kinshasa, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kwa sasa tangu hapo jana aliweza kupokelea kwenye mahakama ya Cassation ama mahakama ya mkato ambapo alisindikizwa na mawakili wake, na alipochukua kauli akasema hana hatia yoyote katika kesi ama njama za wizi wa fedha zilizopangwa juu ya gereza Kisangani. Ameitaja kwamba wanaweza kuwaleta vile vile mashahidi mbalimbali ambao wanajua kesi hiyo. Amemtaja Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Tuluka Suminwa, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi. Ametaja alikuwa waziri wa sheria kabla ya kuja hapo kuja kushahidi, na ametaja amekwenda mbali na kuficha majina mengine, wengine wakisema kwamba huenda akamtaja vile vile alikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kijasusi cha fedha manake IGF, lakini watu wanasubiri kesi inaendelea tena hivi leo.
Waziri amesema kwamba atasema mambo yote, yani atafichua hii kesi iwe ya wananchi. Ilikuwa inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba atasema ukweli ikiwa ameonyesha pale ambapo kunapatikana hizo pesa, lakini mahakama inafuata kwamba aliendea ilikuwa njama za wizi, akisema pana hiyo account ambayo iliweka kwenye benki, akisema kwamba alikuta mwenyewe na alimuonyesha account hiyo ni alikuwa waziri wa zamani wa wizara hiyo. Basi anajiona tu kama anaonelewa na amewataka wale wengine waje wazungumze kama mashahidi, huenda akavua dafu katika ule mchakato wake na apate uhuru wake kama anavyosema.
Na anaposema kwamba lazima waziri mkuu aje awe mshahidi, hiyo inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba kama kiongozi wake katika wizara ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kusema hangalifanya chochote asipo muhariria ama kumhabarisha waziri mkuu ambaye inatakiwa ajihabarishe kwa chochote kinachoendelea kuhusu wizara mbalimbali. Ni katika picha hiyo ndo namtaka vile aje ashuhudie kama pesa hizi zipo ziliondolewa ama kama zitumiwa namna gani.
Na Mutamba mwenyewe anasema nini? Alitumia hizo pesa ama bado hazijatumiwa?
Tangu alipoanza mwenyewe kusikilizwa mahakamani, amesema kwamba hizo pesa hajazitumia mwenyewe na kwamba zinawekewa katika akaunti nyingine ambayo ilionyeshwa na kwamba alikuwa ameshaleta wale wafundi ambao ama kandarasi ambao wangalifanya huo ujenzi wa gereza hiyo, ikiwemo shirika la Ion Construction ambao ndio ilikuwa inahusika. Amemtaja hata kiongozi wa kampuni hilo la ujenzi kuja vile vile kuwa mshuhuda katika kesi ambayo inamkabili mwenyewe.
Na unavyoona kesi hii na mahakama, ni dalili gani zipo?
Dalili ambazo zinasubiriwa dalili za kufungwa zipo, za kuachiliwa huru vile vile zipo. Sasa mahakama ndio itaamua yenyewe, ikiwa atakuwa na hatia basi atatupwa jelani, ikiwa hatakuwa na hatia ataachiwa huru na kuendelea na kazi zake za waziri, ikiwa atapata bahati ya kuingia katika serikali ambayo inasubiriwa kuundwa hivi karibuni.
Na unapouliza chini kwa chini, wakaazi wa mji wa Kinshasa, wanasiasa, wapinzani, vyama tawala wanasemaje kuhusu kesi hii ya Constant Mutamba?
Kesi yake inapokelewa, maoni ni tofauti sana, maoni ni tofauti. Mojawapo ya majaji ambao wako wanamtetea, kuna mmoja ambaye ni wa mrengo ulioko madarakani ambaye ni wa chama tawala, ambaye anasema kwamba Mutamba anaonelewa tu, lakini wengine wanasema kwamba lazima Mutamba afungwe kwa sababu alikuwa na njama za kuiba, wizi wa fedha. Ni kama vile mbunge Prince Willy Mishiki ambaye Ndiye aliyemtaka ajibu mahakamani na wakapiga kura kumwondoa kinga zake kama waziri, na basi akaanza amepanda jukwaa la mahakama. Ni mojawapo ya maoni ambayo yanatanda hapa na pale, wengine wakisema anaonelewa, wengine wakisema basi ikiwa ataonelewa hangelifikishwa mahakamani. Basi watu wanafuatilia kwa karibu karibu tu kesi hiyo ya Mutamba ambayo wengine ona kama tu ni njama za serikali kuiweka tu na kuendeleza mambo mengine baadaye.
Shukran kwa ripoti yako Mumbere. Tukitoka Kinshasa tunarudi mkoani Ituri ambako hali ya wasiwasi bado yaendelea katika mji wa Bunia baada ya watu 3 kufariki dunia na wengine zaidi ya 10 kujeruhiwa na watu wanaodhaniwa kuwa polisi. Constant Sam Bagalwa yuko mjini Bunia anadondoa.
Ndio, kisha kupiga risasi katika mji wa Bunia kwa watu ambao wasiojulikana hadi sasa, imeonekana ya kwamba utafiti ya vikosi vya usalama vimeendeshwa hapa mjini Bunia ili ya kujua ni nani aliye nyuma ya kitendo ya hiyo mauaji ya watu hapa mjini Bunia kwenye kota ya Mbia.
Ni watu wangapi ambao walifariki ama kuuawa?
Ni watu watatu, katika kati yao mama mmoja ni wao ndio waliweza kupoteza maisha na watu 14 walijeruhiwa vikali na silaha, na kwa sasa wamepatikana katika kituo cha afya.
Ni nani wahusika?
Ni watu ambao wasiojulikana. Kwani tukiona ya kwamba inawezekana kuna mambo fulani fulani ambayo haikuendeka mzuri kati ya wale watu ama wahanga ambao walipatikana pale fasi ambapo walikuwa wakitumia pombe ya kulevya, na kisha hapo wale watu ambao walikuwa na silaha mkononi walijitokeza na kupiga silaha katika watu ambao walikuwa wakipatikana hapo.
Lakini kwenye video ukiona kwamba watu wanasema polisi polisi, inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba kuna polisi mmoja ama mwanapolisi mmoja ambaye alipatikana vile hapo, na hiyo ilionekana kwamba alikuwa pombe kulingana na watu ambao waliishi hiyo evenema ama hiyo sene ambayo ilipatikana pale kwa Yambia ya. Na polisi vile aliweza kufungua risasi yake, na hiyo iliweza kusababisha kabisa hiyo hali ya ujeuri kwa.
Na hali ikoje wakati tunazungumza?
Kwa sasa? Hiyo mlango ama hiyo manyumba ambazo ambapo wameuzisha mapombe ya kulevya zimefungwa, na hadi sasa tukifika, nilikuwa nikitembea hapo nakuta damu ya watu ambao walifariki imeendelea kuonekana hapo, na milango zimefungwa hadi sasa. Tunachunga tujui kitu gani ambayo watu wa ama serikali ama vikosi vya usalama vitaweza kutuelezea kisha hiyo mauaji.
Shukran Costa. Kivu Kusini nako kuna lipi? Hali ikiendelea kuwa tulivu katika maeneo mbalimbali, maeneo mengine kuna kuwa na hali ya wasiwasi, na hivi ndivyo nilivyokuandalia hali hiyo wakati wa mahojiano yangu na mwenzangu Oster Malivika.
Naam, Kivu Kusini hali kwa jumla ni tofauti kutokana na eneo moja hadi eneo lingine. Ukichukua katika tarafa la Uvira kwenye misitu inayoinukia tarafa la Uvira katika kijiji cha Kalingi, tarehe 29 Juli hapa watu watatu wameuliwa kikatili na wengine wengi kupotea maporini walipokuwa katika shughuli zao za mashambani huko, kutokana na mashirika ya kiraia. Shirika la raia linaloitwa Sosiko RDC kupitia mratibu wake Bwana Bui Jean Kelvin wameripoti kwamba makundi ya Twirwaneho Ngumino yanayoishi misituni huko ndio yanayoshutumiwa kutekeleza mauaji hayo ya wananchi. Ila pia wanafunzi wakati huu wakiwa kwenye mitihani ya mwisho wa mwaka, kuna vijana ambao wanasajiliwa mabavu kuingizwa jeshini licha ya miaka umri wao kutokuwa umri wa mtu mzima, hivyo wanakuwa wanasajiliwa kuingizwa katika makundi ya Twirwaneho, Ngumino na Android. Na kijiji cha Muramvya, Mugeti, Kajembwe, Mitamba, Gongwa, vijiji vya msituni huko ambako hali ya wananchi sio nzuri zaidi kutokana na makundi yanayomiliki silaha.
Na mbali na hayo, tulisikia kwamba kulitokea mauaji Ni watu gani wameuliwa sehemu gani na kwa nini?
Ni wakulima ambao walikuwa mashambani walivamiwa na kundi la Twirwaneho, ila pia wana wafugaji wa ng'ombe ambao walikuwa wakipeleka ng'ombe zao kwenye malisho wakabebwa misituni kusikojulikana mpaka hivi sasa. Na maeneo ya Rugezi, Minembwe, Kakenge, Kakangara, Muliza huko tarafani Fizi, kuna tetesi kwamba makundi ya Twirwaneho yanatishia kuja kupiga vijiji hivyo, na utazingatia kwamba ni vijiji ambavyo walio wengi ni jamii la Wanyamulenge.
Na jana umetuambia kwamba pande zote kwa sasa zimesitisha mapigano. Tena wanapigana kwa nini?
Pande zote huku kwenye uwanja wa mapambano maeneo ya huku kwenye Luvungi huku Kitanda Nyangezi kote kule hali imekuwa tulivu, hakuna wanaotikisa wenzao. Sasa kwa mujibu wa mashirika ya kiraia, Bwana Jackson Mkatibu wa Societe amesema kwamba kuna mpenyezo upande ule wa milima mirefu kule ambako wanapatikana Twirwaneho na makundi ya Biloze Bishambuke, ndio wanakuwa wanapukusana pukusana, hawa wakitamani kwenda kuvamia ngome ya wenzao. Ina maana kuna hali ya kutokuheshimu mikataba ya amani katika maeneo hayo.
Tunavuka milima na mabonde hadi Goma ambako M23 bado yaendelea kuhamasisha wakahazi kuhusu chama chao. Daniel Muderwa, mkuu wa mobilization, anazungumza.
Leo tuko ndani ya kata ya Mapendo tukiendelesha hiyo mfululizo yetu ya mahubiri ambayo chama chetu kinaletea wakaaji. Tunahubiri amani, tunahubiri kuishi pamoja kati ya makabila ndani ya upendo, kataa ubaguzi wa kabila, watu yote kukubaliana na hata kuwapatia sasa maono yetu ya chama ili wajiunge nasi, hasa vijana kuingia ndani ya jeshi yetu Armée Révolutionnaire Congolaise.
Lakini unasikia malalamiko ya wananchi hapa.
Malalamiko ya wananchi tunayasikia na ndiyo lengo letu. Tulikamata hiyo hatua ya kuanza kusikiliza raia, kwa maana hatuwezi kuongea na raia bila kusikia shida zao, na shida zao wanazitoa, zingine zinatatuliwa hapa hapa na zingine zitapandishwa kwa ngazi za juu ili tuweze kuzitatua. Tuliweka raia pa nafasi ya kwanza. Tunasema raia sio mawe, raia ni watu na inabidi tuwasikie ili uongozi uwe bora.
Lakini kwa nini bado mnaendelea kuomba watu waingie kwa jeshi ama kwa polisi?
Tunaendelea kuomba watu waingie ndani ya jeshi kwa maana tunapenda uhuru ya Mkongomani Kongo nzima, na tunapenda hao wa vijana watusaidie kuweka usalama. Hata ndani ya mji wa Goma bado tunahitaji wa jeshi ili tuhakikishe ya kwamba usalama upo maeneo ambazo tumeisha kudhibiti tayari.
Wakahazi wakiomba mafasirio zaidi kuhusu uasi wa M23 kama anavyosema mmoja wa wakahazi hapa, tumsikilize.
Mimi malalamiko ambayo ninayo ni mshangao kuona kwamba sisi raia wa mashariki ya DRC tunateseka. Tunateseka wakati ambapo AFC M23 inasema kwamba tatizo la nchi ni Tshisekedi ambaye anaishi mjini Kinshasa, wakati ambapo sisi tunaishi mashariki. Kwani sasa walianzisha vita huko mashariki wakiacha shida huko Kinshasa, wakikaa vamia huko mashariki mwa Kongo. Hiyo ni moja. Ya pili, hatujue namna gani wanatuhimiza kusema kwamba tuingie ndani ya chama, tuingie ndani ya jeshi, wakati ambapo ni wao wenyewe waliweka rais mwenyewe ambao wanasema kwamba yeye ndiye matatizo, ni wao wenyewe walimweka kwenye madaraka, yani Rais Tshisekedi aliyekuwa mkuu wa ndiye coordinator wa chama cha AFC M23, lakini leo hii tena nakuja kutueleza kwamba sisi tumusapoti, tumusaidie ili tena tumpige tena Tshisekedi, wakati ambapo ni yeye mwenyewe alimweka kwenye madaraka.
mkuu wa tume CENI
Hiyo inakuwa mshangao kwa watoto wa mashariki ya DRC.
Shukran. Huku Willy Ngoma, msemaji wa AFC M23, akisema hawatorudi nyuma. Willy Ngoma anasema
unasikia maneno kunapita doa, basi badanganye juu watu wengine wanakataa kufanya kazi, wanasema M23 itatoka. Ali Musagala anasema mwenye na masikio asikie mzuri.
Mie sina nguvu ya kurudi hivi, mie sina nguvu hii. Kufanya tu epa hii, mie sina nguvu hii. Ndarudi wapi? Nilikuwa Goma, sinarudia Goma, si Goma hapa ndio nilikuwa. Sinaenda hapa, naenda na Katindo pale fasta nilikuwa kuikaa. Hatutarudi nyuma. Tulisikilizana hivi na gouvernement. Abo wafanye nini? Abo barudie 5 km na sisi turudie wapi? 5 haiko kutoka mugini par rapport ya ligne de front. Unajua ligne de front? Uwanja ya vita. Fasi tuko na pambana. Turudie 5 km na barudie ifanye rayon ya 10, n'est-ce pas, 10 km. Jeshi ambayo iko net iko ikaba ile 10 km. Njoo kurudia yetu njoo ile. Tunasikilizana? Hakuna kurudi ingine par rapport uwanja wa mapambano. Tulisikilizana tutoe ba prisonniers. Sisi tulitoa ba prisonniers mingi sana. Muliona FARDC tubarudisha Kinshasa. Ba policiers tunawarudisha Kinshasa. Bazungu huyu tulikamataka wale bavuta bangi ba banani huyu.
Akisaidiwa naye Hali Musagala kutoka uongozi wa AFC M23 anazungumza.
Na bahakikishia na kubambia kama hatutatoka Goma. Muchukie, mutupende, tuko pamoja na nyie tu. Unanisikia? Ya pili nawaambia bali badanganya hapa sana na madiskuri ya haine na division. Mimi sina besoin kujua kama Manyeto ni kabila gani. Mimi ni ndugu yangu. Si ni vile? Musianguke tena mwili mapiège ya politicien na maintérêt ya politicien. Umoja ndio nguvu na upendo ndio inajengaka nguvu. Mnajua amri ya mwisho yenyewe Yesu alituachiaka ni amri gani? Ni amri gani? Okay, mpatiane upendo nyewe kwa nyinyi. Mpatiane upendo kwanza.
Meya wa mji wa Goma akiomba wakazi wote kusalimisha silaha zao ambazo ni nyingi mjini Goma. Ndaline Katembo ameomba ushirikiano wa wananchi.
Sasa hii yenye tuko nafanya ni pouvoir ya proximité, tukaribie raia. Mujue kama haiko pouvoir yenye mlikuwa na wazia ile ya zamani yenye chini walikuwa nawaambia tuko ba terroriste tuko so. Uko na shida gani kusudi tuitatue? Na utofauti ni kwamba vile mbele vilikuwa hamjavionaka. Sababu kusema maire de ville atoke ku bureau yake akuye aongee na mtumishi na mkaaji wa mwisho bila hamjavionaka. Lakini leo AFC M23 iko nalifanya. Shida ikiweza tuliwaambia tuko narudisha ordre secteur par secteur, na kuirudisha ile ordre ni parce que tuko nakaribia raia kusudi tutetee shida za raia, tuweze kuleta solution zenye ziko palliative.
Wananchi wa DRC wakiomba amani na usalama. Tukimalizia, tusikilize tena Bertrand Bisimwa, mkuu kiongozi wa M23.
Nini masharti ya kuingia katika M23? Tukianza kwanza kuingia katika jeshi ama kuingia katika siasa ama politics?
Hakuna sharti fulani fulani, lakini inaomba kuwa mkongomani ambao unapenda nchi, ndio kitu kia kwanza. Ukataka kusema unaenda kupigania nchi, inaomba unaipenda. Ukasema unaenda kupigana ama kupiganisha siasa mbaya ama uongozi mbaya ambao inakuwa ndani ya nchi, inaomba unapenda nchi yako, na ni wajibu wa kila mkongomani kupigania nchi. Ndio maana tunasema inabidi watu wakongomani wote wakuje waingie ndani ya siasa yetu, waingie pia ndani ya jeshi ili tuweze tukasonga mbele. Lakini sisi hatukubali watoto ambao wanakuwa chini ya miaka 18 waje ndani ya jeshi, hapana. Na ndani ya siasa pia tunakubali wale ambao wamekwisha kukomaa, ambao wanaelewa, ndio wanakuwa wanaweza kuingia ndani ya siasa yetu.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina shida nyingi ambazo umelalamikia kwa muda mrefu. Nini kimepelekea ama nyinyi kutumia silaha za moto kuomba haki zenu kuliko kutumia siasa, yani kuingia katika vyama vya upinzani? Japokuwa hata mimi mwenyewe tulikuwa na wewe Uganda, baadaye mkaenda Nairobi kusaini mikataba ambayo mlikubaliana kwamba mnaunda chama cha kisiasa. Mwaka wa 2013 mlikubaliana kuunda Chama cha kisiasa. Kwa nini leo mkaamua tena kuchukua silaha za moto?
Kufanya vita ama kuchukua silaha sio kitu ambao mtu anafanya kwa kutaka kwake. Unajua, wakati unaishi ndani maisha mazuri hauwezi ukachukua silaha. Kwa nini? Sisi tulianza tuko vijana zaidi, na wengi ambao tunakuwa nao ni vijana. Na unajua kijana anapenda aishi maisha mazuri, ajenge jamii yake, ajenge future ya familia ya kwake. Hiyo ndio lengo letu sisi. Lakini wakati tulichukua silaha ni wakati government ya Congo ilianza kuua watu. Wanaanza kuua watu, wanaanza kubagua watu kufatana na utu wao. Wanaanza kula nyama ya watu. Wakati tunaomba hii mambo iishe, wanaleta vita. Alafu tuliweza kuchukua silaha kwa kujihami sisi, sio kwa kuweza kupigana ama kulomba haki yetu, hapana. Tulichukua ili tuweze kujihami. Na unakumbuka kwamba hii wakati tulisaini mikataba yote, hata hiyo ya Nairobi ambao tulifanya negotiation yao na Kampala, tulisikilizana kwamba tunaenda kumaliza shida ambazo zinakuwa ndani ya nchi, ambazo zinakuwa chanzo ya vita. Tulikubaliana hivyo. Lakini wakati tulianza kutekeleza hivyo, Kinshasa ikaanza kupinga kuweka kufunga njia. Na sisi tulibaki Uganda ile wakati. Wakati mmoja tukaamua tunasema hatuwezi tukawaki ma refugees kwetu. Wamoja wetu wakarudi wakaenda Sabinyo. Na wakati walirudi, sisi tuliambia government ya Kinshasa kusema kwamba ndugu zetu wanarudi, hawana silaha, hawana nia mbaya, lakini wanarudi kuja kungoja jinsi mtawapokea. Na wakati Bwana Tshisekedi alichukua madaraka, sisi tulituma watu Kinshasa kusema wamwambie Tshisekedi kwamba sisi hatukuje, hatuna silaha ya kupigana. Sisi tuko Wakongomani, lakini tunakuja kusupport programu yake ya kuleta amani kwetu, ya kuleta uhusiano nzuri kwetu, ya kuleta watu waishi kwa amani, ya kumaliza hivyo vikundi vyote ambavyo vilichukua silaha. Tukasema sisi tunakuja kuleta mchango wetu, kwa hiyo na kama anaweza akatukubalie atupokee. Na hiyo wakati alikuwa kama napuuzi kidogo, basi tukasema tunakuja basi kujitoa kwako bila shurti fulani. Akatupokea akasema ndio, hiyo ni vizuri, lakini akatuambia kwamba nyinyi mnakuwa Wakongomani na ninajua nguvu zenyu, sasa tusaidiani kumaliza shida ambazo zinakuwa Eastern DRC. Tukakubali, tukapanga mipango ya namna mambo itafanyika. Kisha miezi tuseme 14 akatuambia, anasema sasa nyinyi mrudi huko kwenyu, ninaenda kutafuta budget ambayo tutaweka ili tuanze mpango huo ambao itasaidia Eastern DRC iwe isafishwe, iwe na amani. Wakati turudi huko kwetu, wiki mbili kisha akaanza vita, akaanza kutupiga vita. Sisi tulikuwa hatuna silaha, lakini wakati wanakupiga vita hivyo utafanya namna gani? Sisi tulimwambia kwa nini mnaanza kutupiga vita sisi? Mbona tulikubaliana? Akatuambia unaona wale jeshi ambao wanawapiga vita sio wetu, ni jeshi ambao wangali wanafata mambo ya Kabila. Sasa mnaona maana Rais Kabila alikuwa yeye ndio alimpea madaraka. Alafu akasema lakini naenda kumaliza. Mwezi mzima wako natupiga vita. Tukaamua na sisi kujihami. Sasa hapo ndio tulipanga njama za kuweza kwenda kuchukua silaha ndani ya kampi ya majeshi ya Kongo ili tuweze kujihami. Naona ni kusema sisi hatukuamua kuchukua silaha ili tuweze kuomba haki yetu. Tuliuawa, alafu tukakamata hatua ya kujihami peke yake. Na unakumbuka kwamba wakati tulikuwa milimani mpaka wakati tulianza Kuchukua maeneo, tulikuwa tunasema hivi, tunasema hatutaki kuchukua maeneo, tunataka mazungumzo. Lakini civil society na politicians wa Kongo na wao ndio walikuwa wanaweka moto, wanasema hapana, nyinyi hatutaongea na nyinyi. Na mlisikia hata Bwana Tshisekedi yeye mwenyewe alikuwa akipita kwa maredio, kwa media, anasema hawezi akaongea na sisi, atatupiga vita peke yake. Lakini kwa leo, kwa nini naongea na sisi? Ni kwamba ni kwani tumeshindisha ama tumeharibu program yake ya vita. Program imeshindwa, na sisi ndio tulifanya hiyo program ya vita ishindwe, ili aelewe kwamba hatuwezi tukapata suluhisho kwa shida za Kongo kupitia vita, itakuwa ni kupitia peke yake.
Shukran mpenzi msikilizaji wa MTV1, na ni hapo kabisa ndipo tunakwenda kukamilisha matangazo yetu ya leo tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2025. Ni kuombe kupitia mitandao yetu ya Facebook, mitandao yetu ya kijamii ukiandika www.mtv1news.com, Facebook andika MTV News DRC, Twitter ama X andika @MTVDRC na kwenye LinkedIn MTV News DRC. Shukran kwa kikosi kizima kilichojumuika katika uandahaji wa taarifa hii. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William kutoka Uvira, pembeni ya taifa la Burundi, pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Alamsiki.